Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Leo ni siku nyingine tena, hujambo na habari wakati huu bwana. Story ambayo ina trend sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na usajili ambao wameufanya Azam FC baada ya kuondoka kwa Abubakar Salum Showboy kwenye kikosi hicho ambaye alikuwa amevalia jezi nambari 8 baada ya kutimukia kunako katika klabu ya Yanga. Lakini mchana wa hii leo bwana Azam FC wameamua kumtangaza Ibrahim Ajibu na kwenda kurithi jezi ya Abubakar Salum Showboy. Ndio taarifa zilivyo hadi hivi sasa. Simba wametoa taarifa ya kwamba wanamshukuru Ibrahim Ajibu baada ya yeye kuhudumu kwa muda wa mwaka mmoja na zaidi. Lakini kwambie tu kwamba baada ya Simba kuposti haujapita muda mrefu tu akatambulishwa kunako katika viunga vya Azam kule Azam Complex. Na nikwambie tu kwamba ni moja ya story ambayo ina trend sana kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook, wapi huko, lakini pia ma YouTube hapa. Lakini mwenyewe nimeamua kukusanua nayo kuhusiana na kila ambacho kinaendelea. Ambaye amewahi kufanya hivi ni Mrisho Khalfan Ngassa ambaye alifanikiwa kucheza vilabu vyote vitatu vikubwa hapa nchini Tanzania. Nazungumzia Azam, Simba pamoja na Yanga. Tunakumbuka alianza kunako katika klabu ya Kagera Sugar akiwa kijana mdogo na kutimkia kunako katika klabu ya Young Africans. Baada ya hapo bwana Mrisho Khalfan Ngassa aliamua kutimukia kunako katika klabu ya Waunga Mikate wana lambalamba Azam FC na baadaye akajiunga kunako klabu ya Simba Sports Club. Lakini baada ya hapo Mrisho Khalfan Ngassa aliamua kutundika daruga na kuelekea kunako katika klabu ya Young Africans ambako tunakumbuka baada ya kuhudumu kwa muda sasa aliamua kutimukia kunako klabu ya Ndanda FC. Lakini kwambie tu kwamba bwana, hicho ndo kinachoendelea. Ni Ibrahim Ajibu pia amemlipa Mrisho Khalfan Ngassa, ametembea katika njia zile zile. Alitoka Simba kaenda Yanga, karudi Simba, lakini mwisho wa siku leo anatambulishwa kunako katika klabu ya Azam FC. Hii ni kitu kikubwa sana ambacho Azam FC wanakifanya, na anapewa jezi nambari 8, jezi nambari 8 ambayo ilikuwa inavaliwa na Abubakar Salum Showboy. Kwa hiyo katikati ya dimba pale kutakuwepo na Mudathir Yahya Abbas, bila kumsahau Sospeter Bajana, yani Bryson David, lakini bila kusahau Ibrahimu Ajibu Migomba, nyuma yake Never Tegere, bila kusahau akina Poka Tema, nao watakuwepo, kana Kola watakuwepo kwenye kikosi hicho. Unadhani moto utakuwaje? Cha msingi ni kwamba usisahau kusubscribe, like na kucomment hapa ili tuzidi kuwa wana zaidi, tuzidi kupeana zile taarifa ambazo zinakuwa zimechomoza na zimegonga vichwa sana kwenye mitandao ya kijamii, uchambuzi wa kina kwa zile taarifa za kimichezo zaidi, lakini za hapa na pale, bila kusahau, usisahau kucomment, kudondosha comment yako hapo. Lakini kwambie tu kwamba hiyo ndio taarifa ambayo inamhusu Ibrahim Ajibu Migomba baada ya kuachana na klabu ya Simba. Pengine unadhani huu usajili ambao wanaufanya Azam FC ni usajili sahihi ama ni wakati wa Ibrahim Ajibu kwenda kutafuta marisho mapya? Nafasi ya Ibrahim Ajibu imekuwa ni finyu sana kwenye kikosi cha Simba, hasa katika kipindi hiki cha ujio wa Pablo Franco. Tunakumbuka mechi moja ya Simba ambayo alikiwasha kwelikweli, mchezo kati ya Namungo ambao ulichezwa pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Ibrahim Ajibu akitokea sabu aliweza kufanya maajabu makubwa sana na kubadilisha mchezo hadi Simba kupata goli dakika za lala salama. Nakumbuka alipiga free kick ambayo alimtengea Mohamed Hussein, kaunganisha moja kwa moja, lakini Meddie Kagere kaupiga utosi na kuwafanya Simba wainue kwapa na kuanza kushangilia kutokana na kwamba ulikuwa ni ushindi wa jioni, ushindi wa dakika za lala salama, dakika za majeruhi kabisa. Lakini hayo ndiyo maajabu ya Ibrahimu Ajibu. Wakisema ukistaajabu ya Musa basi utashuhudia Firauni. Kwa hiyo ndio hiki ambacho kinatokea kwa Ibrahimu Ajibu Migomba Kadabra, mzee wa makolokolo, mzee wa madikodiko, katikati ya uwanja. Pengine kitu gani ambacho atakacho kiongeza kunako katika klabu ya Azam FC? Acha tusubiri. Sisi tunachomtakia ni kila la heri. Simba wameamua kusema kwamba sasa wamevunja mkataba, wamesitisha mkataba wake. Jina langu naitwa Almanus Mwasenga. Usisahau kushare nasi, kusubscribe, like na kucomment hapo. Asante.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora.